Si imeisha.
Hebu kwanza muhagi basi.
Si ndio?
Ai, umpeka.
Chill.
Si ndio? Bwana, si ndio?
I love this. Hii mapenzi na madamu umemsamehea.
Ai.
I do.
Umemsamehea kabisa.
Yeah.
Nakuuliza, mimi unaniwekea poison.
Guy.
Unaniwekea poison.
Mimi sijawahi kuwekea.
Anaambiwa hapa na huyu mtu Joseph babe.
Sijawahi mimi.
Soma hizo.
Akamwambia sikiza, akamwambia
Nishawahi kuwekea.
We.
sikiza, akamwambia let us tutameet Sunday kwa sababu anarudi next week.
Kaa huko.
Nita make sure nimefix myself, tupatane Sunday we talk.
We, utakaa huko ama ukai? Kaa huko.
Akamwambia hapana, hiyo ndio itamumaliza haraka.
We.
We.
Yaani kuja.
Babe.
Kuja hapa tusibishane. Kuja hapa.
Hebu sikia, si babe, si uliniambia hadi gari hatakagi uendeshe.
Kuja hapa.
Huyo mtu inafaa umuue, tubaki na wewe tujienjoy, nikupeleke hadi Mombasa.
Simama hapa.
Mimi bwana naona ni kama tumefika.
Ni huku eh? Nakuonyesha pande gani?
Nasema huu mlango.
Eh?
Nasema huko.
Huku eh? Sawa.
Kuja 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 direct.
Ni huku eh?
Sema ni kama ni huko.
Oh, nyuma kujificha.
Hapa saa hii, saa hii, saa hii. Kaa hapo chini.
Bodyguard, fanya kazi yako.
Haya.
Fanya kazi yako.
Champe.
Usinishikie mtoto tafadhali. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu. Ujue uko kwangu.
Wewe usishike hivyo mama yangu.
Hey, my friend.
Hebu acha kumsukuma.
Nitokeni, nitokeni, hivyo hivyo Champe, watoke.
Wachani kujaibisha kwa plot.
Eh.
Na usinishikie mtoto wangu.
Kuna mtu anamshika.
Mtoke hivyo.
Kuna mtu anamshika.
Na mnipeleke polepole.
Twende, twende.
Mnipeleke polepole.
Twende, twende, twende. Twendeni.
Champe, walete bio.
Alikuwa umejificha huku na mama yako Karen.
Wewe hebu niachilie nitajipeleka.
Usinishikie mtoto.
Twende.
Usinishikie mtoto.
Usinishike nitajipeleka.
Nimesema usinishikie mtoto. Kuja twende.
Twendeni. Twende. Twendeni.
Hello.
Twende.
Karieni, karieni, karieni. Bro, we are recording, eh? We speak out. Naitwa Senior Dave. Yeah.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Waingie huko nyuma.
Waingie nyuma, waingie nyuma. What is this? Amnyamaze, sawa? Taki mambo mingi. Mzee, acha wataongea mbele.
Eh, twende.
Yes, my great people, mnajua venye mambo inatupeleka manze, ni kubaya, si kuzuri. Na despite nasikia mlango inagonga gongwa, despite ya ile mambo imekuwa we. Ah, mzee, habari yako?
Yes. Acha salamu bana. Mimi siku umenitile ujinga yako ya kawaida.
Yes.
Unajua ile siku nyingine uliaibisha sana mpaka nashindwa watu wananichukua namna gani.
Hapana, hapana mzee.
Eh?
Kwa nini fujo tena?
Umenitia ujinga sana ile ile ujinga yako.
Wacha nikwambie, unafaa ukae chini tuongee maneno.
Eh. Tuongee nini? Sasa unakuja kuniaibisha hapo.
Si nimekupigia simu
Unajua uliniaibisha kila mahali. Watu wananichukua kama mimi ni mjinga.
sijakuaibisha.
Watu wa familia wananichukua kama mimi ni mjinga.
Hakuna pahali,
Hiyo ni tabia gani bwana? Alafu unaniita sisi mashow zako za ujinga.
hakuna pahali mzee, mimi nimekuaibisha.
Ah, hapana, kwendage.
Tuongee ukweli.
Mimi ni mzee mzima, niko na heshima zangu bwana. Hata naweza kugua. Unajua kijana ni kijana mdogo sana kucheza na akili ya mzee kama mimi.
Lakini mzee, mbona mpaka napiga simu nakataa kuchukua?
Siwezi chukua simu zako sababu ni upuzi uko nao. Unajua uliniaibisha sana.
Na ukichukua unaniambia
Nikahaibika, watu marafiki zangu wananipigia simu, wananipigia kweli nilibadilika, wananionyesha nikiwa mzee wa heshima. Eh? Wewe ni kijana mdogo sana, acha kucheza na wazee bwana.
kwa nini?
Sasa umeniitia nini sababu umeniita? Umeniitia nini?
Okay, mi kitu yenyewe imefanya nikuita hapa ni kwa sababu nataka tuongee.
Eh. Tuongee nini? Na tuliongea hiyo siku mkasema mko na siri. Mkiona huyo mwanamke alikuwa hapa sijui bibi yako.
Unajua mzee, kama
Mlikuwa mnasema ni siri. Wewe sababu wewe ungesimamisha hiyo show hiyo siku. Uulize nini mzee anaulizwa?
okay, wacha nikuambie ile kitu imefanya nikuita hapa ni one thing.
Eh. Eh, nini?
Mi nikiangalia there's this son of yours called Dan.
Eh.
True or false?
Tena kwanza hebu nikuulize huyo dada unaniambia mbona mimi kuniambia maneno ya hizo vitu zilipotea?
Sasa ndio nakwambia keti chini basi nikueleze.
Mimi nilimpata hapa kwa show.
Mzee usikasirike sana.
Ah, hiyo ni upuzi bana. Eh? Msikuage unakuja kuniaibisha hapa na hii kamera unaweka hapo watu wote wananiona.
Wacha tuongee hii maneno.
Nimepigiwa simu ngapi? Watu wananichukua kama mimi ni mjinga.
Mi hata naweza izima mzee kama unataka niizime.
Si uzime, ukitaka kuzima zima.
Zima, kwani kuna shida gani?
Eh, unataka kuzima zima.
Imezimwa.
Eh? Kwani iko shida gani?
Si story.
Eh?
Wacha nikwambie mzee.
Eh. Nini?
Mimi nitasema niseme you are a good dad and a great dad.
Eh. Mhm. Eh.
Kwa sababu tangu tupatana na wewe hujawahi niangusha.
Mhm. Eh, na mbona uliangusha hiyo siku?
Okay, hata mimi nilistuka In fact. Na mimi juu ni mtu ambaye anapenda haki, nikasema it is good at least nikuite hapa tukae chini, at least nikuelewe zaidi. Maybe kuna pahali nilikuwa napotea njia.
Ah, wewe unaonekana ni kama mmeshikania na hawa watu. Ah, sijui mama Dan, sijui mama huyo Karen, mmeshika nika group nyinyi wakora. Sababu sasa mimi mnaniingiza kwa mix fulani, mimi hata nashindwa naingia hapo namna gani.
Lakini mimi
Tena hata huyu Dan kitu ya kwanza hakuni consult mimi kabla kuja kwa hizi show zako. Mimi simu mlikuwa mnanipigia.
Mzee, wacha maneno bana.
Eh?
Kwani nikuulize swali?
Ah. Eh.
Wakati Dani alikuja hapa, si wewe nilikuelezea everything na ukaniambia mpaka msha communicate.
Hiyo yote haina shida, lakini venye ulireact hiyo siku. The last time tulikuwa hapa, mimi nilishangaa na wewe. Sababu ulionekana ulisaidi na huyo mama ya Dan, huyo mama ya Karen. Si ulisaidi na yeye wakati alisema hapo na siri. Na hata wewe mpaka unaonekana kama unaamini kuna siri yako nayo.
Hapana. Sasa ni siri gani? Mimi nasemanga hakunanga siri. Siri ni ile maneno imetolewa. Sasa kuniambia kuna siri, na je kama ingekuwa ni kitu
Ah. Mbona wewe ulitolerate hiyo maneno?
mimi sikutolerate, unajua.
Unajua ungesimamisha hiyo show ungemuuliza wewe mbona unacheza na mzee, ni siri gani una... Yaani wewe huwezi ni trust, wewe unarudi pande ile ya opposition.
Okay, sasa okay, nikuulize mzee.
Eh.
Hebu jiweke kwa viatu zangu. Hata kama huwezi toshea kwa viatu zangu, jiweke ni mimi.
Ah, kama ehe. Sasa mimi singe behave hivyo.
Mimi nitakuuliza, mtu ameanza kusema ako na siri atatoboa. Na wewe, hata wewe naweza kuuliza swali.
Ehe.
Kwa nini after ulisikia siri ulichanganyikiwa nikaona umetoka nje?
Sasa mimi nilichomoka sababu niliona sitaki kuleta show hapa.
Nijibu hata wewe mzee. Ehe.
Sababu sasa the next thing ingekuwa pa ni vita ilianguka.
So hata mimi nikisema niko na siri nataka kutoboa, utatoka uende.
Sasa unajua sasa ita depend ni siri aina gani unataka kutoa. Lakini sasa huyu mama anasema ako na siri.
Sasa
Lakini siri hatoi. Yesu ni kuniaibisha. Singesema hiyo siri hiyo siku.
wanaitwa wanawake, usijali sana.
Eh?
Wanaitwa wanawake, lakini wacha nikwambie mzee, usiwahi uziwa uoga na wanawake.
Ah, lakini kasirika sana hiyo siku. Hata hakuniuzia uoga. Hakuna uoga niliuzia. Kutoka ubanishi ni uoga umeuziwa, hapana, ni kuavoid mambo mingi. Eh.
Okay, so turudi tu pale to the bottom of everything. How do you feel kulingana na hii mambo ya kutafuta vitu za mtoto yako?
Sasa mimi mahali nimefikisha na hii maneno, Dave. Mimi naona kama naweza tupa mikono. Sababu sasa kama tutakuwa tukifanya investigation zetu, mimi na wewe tunashirikiana, tumeenda tumeshika daktari, tukatoka hapo tukashika huyo mama ya Karen, alafu tukifika kwa studio kunasemekana sijui kuna siri imefichwa. Ati mimi ati kunasemekana sasa mimi ndio conflict of interest sasa kwa kila mtu. Sasa hii maneno mali mimi ndio mbaya na mimi ndio najaribu kufuata mali ya huyo kijana.
So unaonekana wewe ndiye mbaya.
Na tena hata hakuniambia wakati alikuwa anakuja kwa show yako. Mimi simu mlinipigia mkaniambia hapana, sijui amekuja kwako na mmeanza kufanya investigation. Si unaona mnaniweka kwa mix zingine za ujinga ujinga za kitotototo. Za kipumbavu pumbavu.
Hapana, lakini mimi hapo nilikosea wapi? Okay, basi mzee, najua uliweza kusikiza hiyo maneno. Na kama maybe haukumbuki vizuri niambie niweke video. We have evidence. Mimi nilikosea wapi?
Na ungerani, wewe ndio ungerani hiyo show.
Ningerana aje? Nilimwambia wewe toboa siri. Akasema aje hatoboi mpaka ukue. Sasa mimi nataka nikuulize, kwani wewe mzee kuna siri ambayo unajua hapa?
Mimi si hakuna siri najua. Sina siri yote na huyo madam yoyote ile. Sina siri yoyote, hakuna. Eh? Na hata kama kuna siri singetoboa hiyo siku yeye mwenyewe. So inaonekana hapa ni mambo tu ya kunichafulia jina. Hakuna kitu kingine ilikuwa hapa. Na ndio sababu unaona hata nashuku kama wewe ulikuwa kwa hiyo gang ya kunichafulia jina.
Mimi sasa ningekuaje na tulienda kutafuta hao watu tukiwa naye?
Ndio nashangaa. Sababu sasa yeye anasema ako na siri na wewe bado una insist wewe kuna siri. Mpaka sasa una insist kuna siri. Hiyo ni siri gani? Mimi hakuna siri najua. Hakuna chochote mimi najua. Eh? Hili maneno tumeflamiwa, watu wameflame maneno ndio mimi naonekana mimi ndio mbaya. But mimi in the real sense mimi ndio innocent sababu hata mali nimeingia mimi nimeingia kwenye venye Dana anafaa kuwa akifanya. Mimi kijana yangu nasaidia. Sasa mimi kusaidia kijana yangu tena kukuja kukue kuna siri sijui ziko katikati, mimi nashangaa.
Okay, nikuulize swali moja. Do you know a little man don't quit? A little man hufai kuquit.
Very true.
Kitu unafaa ujue, those are the evil plan. Na maybe inaweza kuwa hata ni setup. You never know. Na mimi kitu nitakwambia, you have to understand. Huyu ni mtoto yako. Ulituconfess ukatuambia ulimpea shamba akajenga. Ni kweli?
Kweli.
Ile nyumba alijenga hapo ni ya shilingi moja.
Hapana, ni pesa mingi.
Ndio sababu zinaniuma hata kusikiza.
Ile gari kusikia mtu ako na Prado car, is that a joke?
Not a joke. Ameinvest, hiyo ni pesa mingi imeinvestiwa hapo.
Is that true?
Yes.
Na mbona kama wewe ni mzee inafika pahali unaamua kurusha mikono?
Sasa nitairusha sababu nafikiria hata kama mmeshikana na huyo Dan mniharibie jina. Sababu hata Dan akikuja hapo kwa studio yako hakuniambia. Yeye alikuja kivyake. Mimi ile kitu aliniambia ni ati yeye ameshikana huko kazini, wewe ndiye ndio unisimamie.
Lakini wewe nakumbuka pia wakati ulikuja hapa the first day, ulituambia umetumwa na kijana yako.
Si ndio?
Na kusema hakukwambia ni kunamaanisha nini?
No, alinipatia the whole story, lakini sasa alikupatia before mimi nijue.
Juu mimi nikiangalia hapo sioni big deal kwa sababu hiyo hizo tungeongea hiyo siku. For now tumefika pahali penye vitu tuko almost 90% kuleta vitu za ndani na tuzirudishe, tuziweke penye zinafaa. Mzee, wakati tunaanza kupigana mimi na wewe, vitu za ndani zitapotea, utapata nimeachana na hii story na mimi niwaache maisha yenu. So you have to show me that you are interested in searching your property.
Sasa ile kitu iko
Kwa sababu huwezi kuja unanicommand, mambo inajitokeza, badala ukuja at least unieleze, uniambie Senior Dave, hapa iko hivi na hivi. Mimi kuna kitu najua, tueleze, tuambie there is something I know. Kamera imezimwa, hakuna bibi ataona, hakuna hata ati ndani ataona, si uzazima. Niambie what is the secret yenye una feel ule anajua.
Mimi hakuna secret najua. Hiyo ndio kitu ya kwanza inaweza kuambia. Hii yote nikiangalia inakuwa ni setup. Na ni setup ya kudivert attention. Unajua attention inadivertiwa na mbinu mingi sana.
True.
Hizo ni mbinu za kudivert attention. Tutoke kwenye the real ile kitu tunafuata, tuanze sasa focus na mambo ya siri. Tunaelewana na wewe?
Na kuelewa vizuri.
Sasa mimi tu according to my investigation na ujuaji yangu ile niko nayo, hii ni setup ya maybe kuniweka kwenye mix ya hii mali ama kudivert attention. Tutoke kwa attention ya kutafuta mali tuanze kufocus na maneno ya masiri ambazo hazina maana.
Sasa ndio nakwambia saa hii tuweke hata hii siri kando, leteni vitu. Nini?
Sasa si ndio hiyo hivyo ndivyo tunafaa kuwa tukideal sasa.
Sasa ndio nakwambia sasa hapa ni tukae mimi na wewe. We have to be strong. Tuseme umoja ni nguvu. Utengano ni nini?
Ni udhaifu.
Ni udhaifu.
Hiyo ndio tunafaa sasa.
Sasa ndio nakwambia we have to focus one day. Na si ati mtu akikuja hapa unasema ati unapotea. These people are clever. My brother, my dad, wacha nikuite my dad. They are very clever. Na tusipochunga vitu zitaenda. Na mimi kitu naambiaga even my fans, they have to give me time. Ndio niweze kufanya more research. Because mimi silalangi nikifanya research. Unaona? So wewe kama Baba Dan, lazima tuambiane sasa hapa penye imefika. Ni tufanye hivi na hivi na hivi. Maybe we can find one lawyer. Tukuwe na lawyer hapa. Akuja asikize hii maneno akiandika paha. Ile siku tutasema sasa ni kotini. We have the enough evidence.
Yes. Hiyo inaweza kuwa mzuri. Sababu sasa tusipofanya hivyo, hii maneno sasa itatoka kwenye direction ile tunafaa inafaa iende.
Na mimi pia naona, wacha nikwambie, dawa ya adui ni nini?
Dadi ni ku confront ama kukabidhiana na yeye hakuna.
Wacha nikwambie, dawa ya adui ni kumtumia rafiki yako. Kama uko na adui, unamtumiaga your hapana, dawa ya adui ni adui.
My friend. Inasemekana set a thief to catch a thief, ama si ndio hiyo?
Yeah, so inasemekananga hivyo. Mimi naweza kuambia nao hapa tunafaa tukuje na mambo yetu. Tukae kwa meza. Dawa ya adui ni adui. Na ukitaka kujua adui yako venye anakupangia, tuma adui yako. Kwa sababu ataenda pale amwambie mimi hata hatuongeleshane yake. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Si atamwambia maneno yote. Si ushajua kila kitu.
Kweli kweli.
So wewe ni wewe tujue. Sasa tunafaa kuwa tunajua Mama Dan rafiki yake ni nani. Mama Karen rafiki yake ni nani?
Mama Karen.
Tuite rafiki yake hapa, tumwambie iko hivi na hivi. Ama pia kama si rafiki, tafuta adui yake. Aende pale ajifanye rafiki yake. Utaget the full information.
Information.
Unataka tujue hii siri ni gani?
Tunasema siri. Ati asijue atoboe, sijui atoboe ni siri gani?
Si mzee umesema anaweza toboa.
Si umesema anaweza toboa siri?
Kwani kuna siri? Mimi hakuna siri najua. Siri gani? Wewe Dave, umeanza kunisumbua akili. Wewe kwani shida yako ni nini, Dave?
Mzee, sasa unaniuliza nini?
Ah, hakuna. Wewe unanisumbua.
Hapana, sasa nikuulize, unaniuliza nini?
Ati siri, siri gani? Kwani umeshikana na huyu tena?
Sasa si tulikuwa tunaongea.
Tumeongea na wewe pale na ukakuja ukaniambia nikae chini.
Tulikuwa tunaongea mzee na tukasikiza.
Tena umeanza kusema ni siri.
Sasa unaniuliza nini?
Umeanza kusema ni siri. Ah, hapana. Dave, sasa unaonekana wewe umeshikana na hao watu.
Unaniuliza nini? Okay. Hapana man, hakuna kitu mimi nimefanya.
Mniharibie jina. Ah ah.
I surrender.
Siri, unasema siri gani?
Mzee, si tulikuwa tunaongea.
Siri gani? Siri gani?
Si wewe umesema anaweza toboa.
Ah, hapana, hakuna siri, hakuna siri kama hiyo bwana.
Sasa tena umeleta mambo mengine.
Wewe kijana unaonekana wewe kijana wewe uko na maneno yako wewe.
Hapana mzee.
Wewe kijana wewe, wewe, wewe.
Baba Dan, Baba Dan, Baba Dan wacha. Baba Dan please.
Sasa unataka tu, hakuna siri mimi najua na hakuna siri inatobolewa na hakuna maneno yuko ya siri.
Please, usinifanyie kitu baya man.
Ala, ala. Kuliko shida gani na wewe? Tunaongea mara mbili, tumesikizana mara mbili, tena unaanza hiyo ujinga yako ya masiri. Masiri gani mnaongea?
Lakini mbona unipige Baba Dan, mbona unipige?
Ah.
Eh?
Ati masiri, siri gani?
Kai.
Ai, hapana, kuendagi hivyo. Ai. Mimi najaribu kukaa chini vizuri tuongee, tena unaanza maneno ya masiri.
Sasa unajua mimi kitu naomba, sitaki tuwekewe ma temptation mbele yetu. Sitaki Baba Dan tupangiwe mambo hapa kama watu hajielewi. Kwa sababu unaona ule msichana inaweza kuwa hata hakuna siri yako nayo. Na ndio maana alisema akisema atatoboa siri ndio ustuke wachana na hii story. So mimi naona just
Ah, maneno ya siri wachana nayo. Hakuna siri na mimi najua na hakuna kitu mimi najua. Sasa hiyo maneno ya siri, wewe tuongee maneno mengine ya kufuata mali, maneno ya masiri wachana nayo.
Okay mzee, basi nisaidie na simu yako basi.
Simu wachana, hata nimeacha kwa gari. Sina simu hapa, iko kwa gari huko nje.
Okay, unajua nikiangalia hapa mimi naona ni poa, basi uniambie kama mnajua na Mama Karen.
Mimi Mama Karen namjua tu kama Mama Karen, sijui maneno mengine yake. Hakuna kitu kingine mimi najua. Hivyo tu.
So hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine mimi najua, Dave. Na usishindanie na hii maneno ya masiri siri hapa. Sababu hii masiri siri ndio inanichanganya akili na inanichemsha. Ndio tunafaa tukosane.
Kwa nini tukosane na wewe?
Tufuate mali. Mali ndio tunafuata. Sasa mambo ya masiri, masiri gani tena unataka tuongee kuhusu?
Unajua nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa nataka at least
It doesn't work like that.
nilikuwa nafikiria utakuwa venye unakuanga.
Sinakuwa hivyo tu.
Lakini sijaiona pahali hatuelewani mpaka inafika pahali unanishika.
Unajua sasa na wewe unanichanganya. Tangu juzi, tangu hii maneno ya masiri siri na ukashikana na huyo mwanamke, mkaanza kusema sijui kuna siri. Hii maneno ndio imeharibika sasa.
Mimi sikushikana na yeye. Mimi nilisema basi toboa siri. Makosa
Kwa hiyo kuna siri ulikuwa unajua, hiyo unamwambia atoboe.
si nilikuwa namwambia ongee kenye anajua.
No, kwa hiyo kuna kitu unafikiria anajua ndio unamwambia atoboe. Si ungemwambia aache upuzi.
Mzee.
Wewe ungemwambia aache upuzi, hapa ni mali tunafuata.
Lakini si unaona? Lakini kama mimi, ujue mimi pia nikiwa hapa nasikizanga hii side na nasikia hii side. Siwezi tumia kifua wakati pia unasikia kuna maneno ambayo inaibuka. Ni poa nijue kwa sababu wewe mbona ulipotea? Kama wewe ni mzuri, mbona ukapotea?
Mimi nilipotea sababu niliona hapa mahali vile ni kama mmeshikana nyinyi wote.
So ni kumaanisha
Nikarealize hii show yako sasa hata si show, sasa ni kuja kuniintimidate mbele ya watu.
hivyo ndio utasema.
Ala, kwani kunaendea wapi? Kama wewe una support kuna masiri. Ati sijui siri toboa siri. Mimi hakuna siri najua huyu mwanamke na hakuna siri niko naye. Ile kitu mimi nileta hapa ni tufuate mali ya Dan. Tuache ku lose focus na mali ya Dan, tuweze kusema sijui mambo ya masiri sijui nini ati siri siri. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Yes.
Lakini mzee nikuulize, kama huyu madamu akikuja kuulizwa mambo ya shamba anasema kuna siri najua nitatoboa kwenye shamba iko. Okay.
Hakusema mambo, alisema mambo ya shamba.
Ama wewe ni wewe umeuza shamba ya Dana useme.
Sasa naweza uza, si shamba ni mimi nilimpea. Shamba ni mimi nilimpea.
Si basi utuambie where is the problem?
Ndio nakwambia shamba mimi ndio nilipea Dan. Shamba mimi ndio nilipea Dan. Dan na yeye naweza mpea I mean Dan shamba alafu nirudi niuze. Which kind of a parent could I be?
Sijui tena.
Shamba ni yangu, mimi ndio nilipea.
Basi wacha niite huyu mama Karen na hapa akuja atuambie hiyo siri ni gani.
Sasa mimi hiyo maneno ya masiri unaongea kuhusu sijui mambo ya siri.
Sasa okay, we haujui sawa, that's great. Wacha nitafute mama Karen akuje atuambie.
Sasa mimi sitaki hiyo maneno yako ya kusema mambo ya masiri zako, mimi hiyo sielewi vile unamaanisha.
Okay, basi nipe some advice. Unataka tufikie vitu za Dan aje?
Vitu za tatu tunazifikia ndio.
Aje.
Bila kushinda tukitajataja hizo masiri mnaongea kuhusu hapa. Tunazifikia bado.
Basi niambie aje.
Si mamake tulimpata hapa akasema kuna siri yako nayo.
Ati aje?
Hiyo siri ndio nataka nijue ni siri gani?
Mimi hakuna maneno ya siri nataka. Hiyo maneno ya siri wachana naye.
Lakini lazima nifanye kazi yangu.
Hakuna hiyo maneno ya siri wachana nayo.
Lazima nitafanya kazi yangu.
Wachana hiyo kazi, maneno ya masiri.
Lazima nitafanya kazi yangu.
Hakuna. Hiyo maneno ya masiri wachana naye. Siri gani tutashinda tukiongea hapa kuhusu siri?
Unajaribu kuficha nini?
Ati kuficha? Hakuna kitu naficha. Nimeficha nini?
Wewe mnajuana na mama Andani na mama Karen?
Mama Karen najua yeye kama Mama Karen. Hakuna kitu kingine yake najua.
Uko na namba yake ya simu?
Namba yake simu sina.
Mshaipatana pahali kwa?
Hatuna biashara, kwa hiyo bila hamna biashara na mtu anaweka namba yake ya simu ya nini?
Hebu basi muongeleshe pale kwa kukuharibia kamera. Kukuharibia kwa kamera pale, kuharibu sifa yako.
Haya, wewe Mama Karen, mahali huko. Mimi umeniharibia jina yangu sana. Niko very bitter, nimekasirika zaidi. Sababu sasa wewe zile maneno unaleta hapa, umetaka kudivert attention ya vile vitu za kijana wangu tunatafuta. Umeanza kuleta maneno ya masiri ambazo ni masiri sijui ni gani. Kijana wangu amenituma hapa tutafute mali. Sasa umeondoka maneno ya mali na hiyo ndio tunatafuta, umeleta maneno ya siri. Nataka kukuambia hivi, vitu utatupatia mali ziko. Sababu wewe vitu uko naye.
Mwambie tunamtaka studio atoboe siri.
Na tunakutaka hiyo studio ukuje.
Akuja atoboe siri.
Hiyo siri unasema ukuje utoboe. Sasa wewe jitayarishe na ujue kama ni mali utarudisha, uache kuleta maneno ya masiri sababu hakuna siri iko. Mimi hakuna siri tuko nao na wewe gani? Wewe jipange ukuje utoboe hizo siri unasema.
Wacha nikwambie mzee. Mimi nasemanga hivyo, it is good sometimes unakuwa mjanja. Before siri itobolewe, toboa yako. Kama kuna kitu unajua.
Mimi hakuna kitu najua.
Unajua sisi director anakuambia wewe unazima kamera wakati tunaongea na wazee. Unaniambia kulingana na venye iko Senior Dave, nilijipata pahali fulani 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 na nikafanya hivi na hivi na hivi. People will understand, even Dan ataku understand, yeye ni mwanaume pia. So mimi naona hakuna haja ya hii maneno bana.
Mimi hakuna siri najua. Wacha mwenyewe akuje aongee.
Kai, mzee. Kwa nini unanipeleka hivi?
Sijakupeleka vibaya, nakupeleka vizuri.
Kwa nini unataka kuniibisha?
Wewe ndio umeniibisha tayari, sababu sasa tuko kwa kamera, nimeongea kwa kamera, watu wanafikiria, hata watu wanashindwa huyu mzee ni siri gani na wanaongea kuhusu. Watu wameshanibeba vibaya. Juzi wakati nilitoka hapa nilipigiwa masimu mingi sana na watu.
Basi kama haujui, siwache niite Mama Karen hapa, mkae chini, umuulize ni siri gani unasema unatoboa.
Sasa si tumeongea kwa kamera. Na tukamaliza maneno kwa kamera. Ni maneno gani ingine mingi tena tunaongea?
We. So hutaki aitwe na wewe uitwe?
Mimi maneno ya siri sitaki. Sababu hakuna siri najua. Tumeelewana?
Ndio niamini hakuna siri unajua, nipe simu yako.
Simu yangu nakwambia iko kwa gari. Hata nafikiri sikuibeba.
Si uende mzee, si gari umepaki tu hapa paki.
Haiko hapa, nimepaki huko mbele kabisa.
Si, mimi hata niko na gari naweza kuendea.
Hiyo maneno ya masimu ya masiri hiyo achana naye yote.
Okay. Guy, my guys, do you
Ala?
We nitakusaidiaje?
So ndio unajua sasa.
Mzee. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hebu ongea ukweli. Mbele ya Mungu. Do you know Mama Karen?
Mama Karen simjui, namjua tu kama Mama Karen. Hakuna kitu kingine yake najua. Hata kidogo, hakuna kitu najua.
Mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu hakuna kitu kingine.
Ongelesha Dan.
Dan. Mahali huko unaona ile kazi nafanya. Kazi nafanya, lakini kuna mambo inakuja katikati ya kujaribu kutoa attention yangu kwa kutafutia mali yako. Na pia nataka uniambie kama huyu Dave mko na plan nyingine yake na yeye ya kuniharibia jina. Nataka sasa tufuate mali yako, lakini kuna mambo inatokea ambayo sielewi ni gani. Lakini trust me, Nita make sure tumepata mali na hii maneno ya masiri, mimi hakuna siri najua. Unless ikuwe Mama Karen anataka kuniharibia jina. Lakini hata toa attention yangu kwa mali, sababu hiyo ndio kitu tunatafuta mimi na wewe. Hivyo ndio naweza kukwambia. Na uendelee na kazi na kupenda sana.
What about Karen? Do you gonna meet Karen? Kwa sababu Karen anasema anataka kuonana na wewe.
Karen naweza meet. Sababu hakuna shida yote tuko nayo na Karen.
Okay, to you my good people, kama kawaida watu wangu, let me do the necessary. Nijaribu kutafuta Karen kwa sababu alisema kuna maneno anataka kukuuliza. I think ni poa kama muongee.
Ni sawa.
Si ni sawa?
Ni sawa, ni sawa.
Stay tuned guys.